Idara inayowajibikia huduma za serikali imekagua miradi mitatu inayoendelea kutekelezwa katika kaunti ya Migori kwa lengo la kuhakikisha miradi hiyo imekamilika kwa wakati ufaao.
Some three projects on last mile connectivity program. We started with Oyani Water Project. Now we are at Lichota Airstrip. From there we're going to move to Migori, Sori, Masara Road. You see, these are government projects which needs to be finalized. If we talk about like this airport, it is a busy, among the busiest in the region. We can talk of other than the Kisumu Airport.
Akiongoza shughuli hiyo, kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga alisema kando na uwanja mdogo wa ndege wa Lichota kutoa huduma ya kuimarisha utalii nchini Kenya na Tanzania, uwanja huo hauna uwezo wa kupokea ndege kama inavyohitajika.
It is more busier than Kabude and Kakamega combined, though with no scheduled flights. We don't have a hangar here, and if you are to have a hangar, then you get the scheduled flights. I think it will be able to serve Migori and the larger part of Tanzania, especially being a tourist circuit.
Pia Gitonga alisema mradi wa maji wa Oyani na wa barabara ya Masara-Sori itakamilika licha ya changamoto zilizoikumba.
On the water project, we need to ensure that our people have adequate, safe drinking water. The project has been ongoing. There were some challenges, but I can assure you that those things have been sorted out, and very soon the works will be finalized. I think we are talking of 99, 90, 90%, over 90% completion of the works. On the other side, we're going to Masala Road. The project is about 83% complete. So I've
Widen kidogo.
Ruth Ndanu, Undugu TV.